Atateua mwenyekiti na makamu mwenyekiti wa tume kutoka miongoni mwa majina matatu yaliyopendekezwa na kamati ya usaili ili kushika nafasi hizo. Kwa hii itawezesha mwenyekiti na makamu wote na makamishna wengine waingie kwenye ile kamati ya usaili. Kifungu cha pili ambacho nitakutolea maoni kabla ya kumkaribisha mwenzangu ni kwenye kamati ya usaili. Kamati ya usaili ni kamati muhimu sana, na hapa tuna maoni sehemu mbili. Sehemu ya kwanza ni kifungu cha 9(3) ambacho kinamfanya katibu mkurugenzi wa tume kuwa katibu wa kamati ya usaili. Sasa mkurugenzi wa tume anapendekezwa na tume kwa rais. Kwa mabosi wake wanaompendekeza kwa rais ili awe mkurugenzi wa tume, yeye anashiriki kwenye usaili. Tunadhani kwamba hili ni tatizo na pia ni conflict of interest. Kwa ushauri wetu ni kwamba katibu wa kamati ya usaili asiwe mkurugenzi wa tume ya uchaguzi. Tuna options kadhaa. Tunaweza tukamchukua katibu wa bunge kuwa katibu wa kamati ya usaili, au katibu wa tume ya mahakama kwa tume ya utumishi wa mahakama kuwa katibu wa kamati ya usaili, au katibu wa tume ya haki za binadamu. Hizo zote ni state institutions, hakutakuwa na tatizo lolote lile, ila katibu wa mkurugenzi wa uchaguzi asiwe katibu wa kamati ya usaili. Na kifungu kingine hapo hapo ni kifungu cha 9(1). Mchakato wa uchaguzi ni mchakato wa trust. Wateule wote wale wanaoteua wanaofanya usaili, hakuna uwakilishi wa wadau muhimu wa uchaguzi ambao ni vyama vya siasa. Kwa hiyo tunapendekeza kwamba kiongezwe kifungu katika kifungu cha 9(1) ili kuwa na uwakilishi wa watu wawili, mwanamke na mwanaume, kwenye kamati ya usaili ambao wanatokana na vyama vya siasa na hasa vyama vyenye uwakilishi bungeni. Kwa tuongeze 9(1)(e) katika kifungu kile. Eneo la tatu ni eneo la wasimamizi wa uchaguzi. Hili naamini kwamba mmepata maoni mengi sana na mmesikia hoja nyingi sana. Kifungu cha 6(1), 2 na kuendelea. Maoni yetu sisi ni kwamba kama nilivyosema hapo juu, uchaguzi ni mchakato wa kuaminiana, ni trust. Na mnafahamu kwamba swala la wakurugenzi wa halmashauri kuwa wasimamizi wa uchaguzi limeanza kuleta maneno hivi karibuni. Huko kabla hapakuwa na malalamiko yoyote. Wakurugenzi wa halmashauri zetu wamekuwa wasimamizi wa uchaguzi mwaka 2000, hapakuwa na maneno. Mwaka 2005 hapakuwa na maneno. Mwaka 2010 hapakuwa na maneno. Mwaka 2015 hapakuwa na maneno. Pale tu ilipoanza swala la kuteua watu ambao wameshiriki kwenye uchaguzi au watu ambao wanaonekana kwa uwazi kuwa ni wanasiasa kuwa wakurugenzi wa uchaguzi, ndio maneno haya yakawa yameanza. Kwa pendekezo letu sisi ni kwamba tusitaje vyeo, tuweke sifa za wakurugenzi wa uchaguzi, halafu tume iteue wale wakurugenzi wa uchaguzi, na hii itatatua tatizo kubwa sana. Eneo la mwisho ili nimwachie Mvula na ngosogee makengele ya kwanza imeshalia, ni eneo la ruzuku kwa vyama vya siasa ambao ni ibara ni section 16 ya mabadiliko ambayo yamekuja hapa. Sisi tunapendekeza kwamba lile pendekezo la kikosi kazi la kutenga sehemu ndogo ya ruzuku kwa ajili ya kugawa kwa vyama ambavyo vimekidhi masharti lichukuliwe, kwamba itengwe 10% ya bajeti ya ruzuku igawanywe kwa vyama vyote kulingana na masharti ambayo yamewekwa, na tuweke na masharti pia ya kuhamasisha masuala ya usawa wa kijinsia na kadhalika. Kwa hili nalo tunapendekeza katika kifungu cha 16 ambacho kinafanywa amendments. Ndugu Mvula, naomba umalizie maeneo matatu yaliyobakia, na washukuruni sana, asanteni sana.
Asante ndugu mwenyekiti na wajumbe. Kwa sababu ya muda nitakwenda moja kwa moja. Tunapendekeza yafanyike mabadiliko Katika kifungu cha 7 kifungu kidogo cha kwanza na cha pili cha sheria ya tume, mswada wa tume ya uchaguzi, kwa kuongeza sifa za wanaoteuliwa. Kwenye kifungu cha 7